Talik, mambo?
Poa.
Uko poa kabisa?
Kabisa kabisa.
Nakuona umechangamka. Okay, nimekutambulisha unaitwa Talik Dunia Chance, lakini nikupe nafasi hii mwenyewe uweze kujitambulisha vizuri.
Na mimi naitwa Talik Dunia Chanzi, nasoma shule ya msingi Twangoma, darasa la 6, ni mwanafunzi asiyeona.
Mwanafunzi asiyeona. Sasa nimesikia kwamba Talik wewe una unyama mwingi sana katika mpira. Labda nisiwe muongeaji sana, nikupatie dakika 2-3 uweze kutuonesha uwezo. Mic hii hapa.
Shukrani sana sana. Na leo nitaenda kutangaza mpira kidogo, mechi ya Yanga dhidi ya Simba. Namuona kwa haraka haraka kidogo nitataja vikosi chap chap. Akimwona goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra akisaidiwa na Juma Shaban kulia kushoto, Kibwana Shomari 4 Dickson Job 5 anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto 6 yani Kibanga la 7 Jesus Luka Pa Blaise Moloko nambari 8 Faisal Salum 9 Fiston Mayele Kalala nambari 10 anacheza Yacouba Songne 11 Deus Kaseke. Kwa upande wa Simba goalkeeper Aishi Manula fullback kwa kulia Shomari Kapombe kushoto Mohamed Hussein nambari 4 Pascal Wawa 5 Joash Onyango 6 Tadeo Lwanga nambari 7 Bernard Morrison 8 anacheza Saidio Kanute 9 anacheza John Raphael Bocco 10 Chris Kopa Mushimba Mugalu na nambari 11 ni Peter Banda. Shanza mpira sasa kule, nani yule anachukua mpira? Djigui Diarra anagonga moja ndefu kule magharibi uwanja kwake J Moloko. Moloko anachukua mpira sana, anauinua mmoja mrefu kule katika lango la timu ya Simba, lakini anachukua kule Aishi Manula Nyaka. Anagonga moja ndefu kule kwake Shomari Kapombe, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, ananua moja mrefu kule kwake Shabalala, Shabalala anakwenda, Shabalala anakwenda, Shabalala anakwenda, Shabalala anakwenda, Shabalala. Shabalala anakwenda huyo. Anagonga moja ndefu kule magharibi mwa uwanja kule, anachukua mpira kule, anakwenda Peter Banda, Banda anakwenda Banda. Lakini anatokea Dickson Job anacheza kule bado. Anagonga tena moja ndefu kule magharibi mwa uwanja, anakwenda Kanute anakwenda. Anapiga moja ndefu kule katika lango la timu ya Yanga kule, lakini anapiga kichwa kule Dickson Job, inakuwa ni kona. Piga kona moja kule katika lango la timu ya Yanga kule, gol!
Bwana. Kwanza hongera sana kwa kipaji hicho na kipaji kikubwa sana. Ningependa kufahamu hawa wachezaji wewe umewajua vipi?
Mimi ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nafuatilia soka toka ni mdogo, lakini pia nilikuwa napenda sana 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 kusikiliza mipira, japokuwa sioni, lakini pia nasikiliza kwa kutumia redio. Kwa hiyo imenifanya nijue wachezaji wengi na timu nyingi, ndio mpaka hii leo najua kutangaza mpira. Yani nilikuwa napenda sana soka na ndaendelea kulipenda soka.
Na kuna ule wakati kwamba unakuta wachezaji na makipa wanakuwa wanabadilishwa. Wewe kwako huwa inakuia ugumu gani katika kutambua
Kubadilisha kipa kivipi? Yani kumtoa
kipa anabadilishwa ama mchezaji anabadilishwa?
pale, labda kinachonisumbua ni jezi, kwa sababu wachezaji wako wengi. Kwa hiyo unaweza kaambiwa mchezaji jezi nambari 25, sasa huwezi ukawashika wote 11. Kwa hiyo inakuwa ni shida, lakini kwa majina hapana shida, na unakariri vizuri kabisa. Yes.
Na unasema kuzaliwa umezaliwa na ulemavu wa macho.
Kabisa.
Okay, labda ni mchambuzi gani wa mpira ambaye huwa unampenda na huwa unampenda kumfuatilia?
Kwa sasa hivi mchambuzi ambaye namfuatilia sana ni mchambuzi George Ambangile wa Wasafi FM, kwa sababu toka afe Mwalimu Kashasha kidogo nilipata kidogo shida ya kuangalia mchambuzi upi, ila nikaamua kumsikilizia huyo, maana yake naye anajitahidi pia kuchambua. Yes.
Na ningependa kufahamu ndoto hizi za kupenda soka, ndoto za kuchambua mpira, zilikuwa ni ndoto zako, yani kwamba ipo siku nitakuja kufanya kitu hichi ama kimetokea tu ukubwani?
Kabisa. Nilianzia toka nilivyokuwa nyumbani, kwa sababu watu wengi walikuwa wakipiga simu. Mamangu mdogo alikuwa anatafuta watu, natangaza mpira, nikawa napata hela. Kwa hiyo nikasema basi kwanza hii ndo ndoto yangu kubwa ambayo ndakaa nayo, yani ndaendelea kuwa nayo hadi ukubwani.
Support ya wazazi iko vipi katika kile ambacho nakifanya?
Wako vizuri kwa sababu naona kabisa kwamba wanapenda mimi kitu ninachokifanya. Kwa hiyo na mimi yani wanapenda ninachokifanya mimi yani. Yes.
Na malengo yako hasa ni yapi hapo baadaye?
Malengo yangu baadaye mimi nataka niwe mchambuzi, kwa sababu kwa utangazaji shida, kwa sababu nakuwa sioni. Kwa hiyo nitakuwa hata mchambuzi. Kwa hiyo ndo malengo yangu ya baadaye.
Mchambuzi kwa maana unakuwa unauchambua mpira.
Na uchambua mpira kwa sababu nitakuwa nausikiliza, kwa sababu nitausikiliza kwa sababu sisiuoni. Kwa hiyo ndasikiliza ule uchezaji, na mimi ni mrahisi sana kugundua timu leo inavyocheza ikikosa magoli, najua udhaifu wao. Kwa hiyo itanipa urahisi sana kuelewa.
Sasa unatuambia huoni na timu ikicheza ikikosa magoli unajua udhaifu. Udhaifu unaugundua vipi?
Kwa sababu kwanza kinachonifanya nigundue udhaifu ni uzoefu. Kwa sababu unaweza nikasikia kwamba Fiston kaingia ndani ya box kapiga kakosa, umeona? Yaani hiyo sasa, hiyo ni papara ya mchezaji. Yaani mimi yani kinachonifanya nijue, turudi sasa kwenye swali lenyewe. Kinachonifanya mimi nijue ni uzoefu. Yes.
Na ukiwa kama mchambuzi wa mpira ambaye tunaamini hapo baadaye utakuwa ni mtu mmoja mkubwa sana, mchambuzi mmoja mkubwa sana, unaizungumzia vipi ishu ya aliyekuwa msemaji wa Simba Manara kuhamia Yanga?
Ni kitu cha kawaida kwa sababu yule pia ni mtu ambaye au ni binadamu anatafuta fedha. Kwa hiyo ameamua kubadili upepo baada ya kuona fedha labda upande wa huku umekuwa ndogo. Kwa hiyo ni haki yake, ni kitu kizuri alichoamua kwa upande wake. Yeah.
Na tunaona pia baadhi ya wazazi wana watoto ambao wana ulemavu na wanaishia tu kuwafungia ndani. Ukiwa kama mama alikutoa, watu wengi wakakuona na sisi tukaja tukakuona na tukaona kile ambacho unakifanya, una ushauri gani ama wito gani kwa wazazi wengine?
Mimi naomba hao wazazi ambao wanawafungia ndani wao watoe watoto nje, kwa sababu pia hao ni watoto ambao wanahitaji elimu japokuwa ni walemavu. Hata sisi pia leo tunaosoma, kama tungekuwa tunawekwa ndani tusingesoma. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba watoe watoto wapate elimu, kwa sababu nao pia ni binadamu vile vile.
Na mchambuzi gani wa soka ambaye siku moja unatamani sana kuonana naye?
Mchambuzi ni huyo huyo.
Huyo mmoja toka Wasafi.
Huyo huyo pia naye nataka nionane naye. Na wachambuzi bwana kusema kuonana nako wengi. Kuna Yaya Njenge wa Clouds FM, wawili tu.
Na mchezaji gani mpira ambaye unamkubali sana, una wish siku moja uje ukutane naye?
Mimi namkubali mchezaji ambaye namkubali ni mchezaji anaitwa Jesus Moloko wa Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu Jesus Moloko yeye ni mchezaji ambaye kwanza ana uwezo, afu mpira kutoka mguuni ni shida. Na mimi ndo maana ninachomkubali.
Na tunapiga story lakini sijajua wewe ni timu gani, Simba ama Yanga?
Mimi ni Simba bwana.
Kwa nini
Lakini Simba yangu mimi sio kwamba yule Simba ambaye mficha maovu. Mimi ni Simba ambaye Simba ikifanya vibaya mimi naikosoa, ikisema ukweli mimi nasema ukweli, hata Yanga hivyo hivyo, ila mimi nimeamua kuichagua timu ya Simba.
tumechagua timu ya Simba kwa uhakika kabisa ama kwa asilimia inabidi uitetee timu yako hata kama imefanya mabaya, lakini unasema Simba msema ukweli.
Mimi timu yangu ile ya Simba nimeichagua kwa 100%. Kwa hiyo lakini pia ukitoa mbali na kuchagua pia ndio hivyo, yani mimi nataka kwamba iende vizuri. Isipoenda vizuri naongea, kwa sababu si kama mshabiki na uwezo wa kutoa wazo. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo ana haki naye pia kutoa mawazo ila yawe mazuri. Yes.
Na kwa hapa kwetu Tanzania unadhani timu zetu zina feli wapi?
Timu zetu, baadhi ya timu zinafanya tufeli ni mashabiki, ikiwemo Simba. Kwa sababu gani nimehitaja Simba? Kwa sababu Simba mashabiki wetu wanaongea sana kupita maelezo. Kwa hiyo inasababisha wachezaji wanawaamini sana mashabiki, matokeo yake yanakuja kutokea matokeo sio, na inakuja kusababisha tena danger. Yes.
Na kwa hapa mwishoni pia naomba nikukabidhi mic utupe kidogo kabla ya kumaliza.
Sawa sawa, ngoja niendelee. Niliishia pale ambapo mpira ule ulikuwa ni kama sikosei ni goal kick. Na yuko nyuma ya mpira Djigui Diarra kwenda kuipiga mpira ule. Anamwanzia Kibwana Shomari. Wakati huo huo Yanga anafanya mabadiliko. Anatoka Deus Kaseke anaingia Khalid Aucho. Wakati huo huo pia Simba wakimtoa Peter Banda pamoja na namba 8 yule Sadio Kanouté, akiingia Pape Ousmane Sakho pamoja na Duncan Nyoni. Mpira umeshaanza sasa. Djigui Diarra gonga kwake Kibwana Shomari, anainua mmoja mrefu kule juu juu kule kwake Juma Shaban. Juma anakwenda, Shaban anakwenda, Juma Shaban anainua mpira mmoja mrefu kwake Moloko J. Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, Moloko anapiga cross moja kule, Aucho anakwenda kule, lakini anatokea Shomari Kapombe anaondosha katika hatari. Mohamed Hussein Joash Onyango anagonga moja kwake Pascal Wawa. Wawa anakwenda, Wawa anakwenda, Wawa anakwenda, Wawa anakwenda, Wawa anapanda. Wawa anakwenda anapiga moja ndefu kule, spinning ball unakwenda katika lango la timu ya Yanga kule. Piga kwa unapaa juu ya lango kule da. Ilikuwa ni nafasi kule kwa Pape Ousmane Sakho. Lakini amepiga juu ya lango ile. Ngua mnazi.
Djigui Diarra anaanza moja ndefu kule kwake Aucho, Aucho anakwenda, Aucho kwake Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, Moloko anakwenda, Moloko anagonga, Moloko anakwenda, Moloko anakwenda pembeni kule magharibi mwa uwanja. Ana control Fei, anakwenda Fei, anakwenda anapiga. Manula anakwenda anacheza mpira kule kwa mkono wake kulia kule, alipiga konzi ile. Ilikuwa ni hatari kweli kweli, bado anaupata tena huyo Juma anakwenda, Juma anakwenda. Anapiga mshuti mmoja kule, unakwenda kule gonga mwamba kule unaondoka. Ni hatari kule, unakwenda ingia ndani ya kamba kule, unakwenda gonga afu unarudi chini. Kwa goli la video ile, lakini ndio hivyo tena.